Tumekuwa tukijifunza habari za ufanisi, na neno la Mungu liko na mlingano sana. Kwa hivyo ni kusema kwamba kanuni ambazo zinatuwezesha kufanikiwa ni nyingi, na haiwezi kuwa kanuni moja, na ukitimiza moja na ufunje kanuni nyingine hauwezi kufanikiwa. Na ndio sababu tunajifunza kanuni hizi leo, na tumekuwa tukijifunza. Leo tunataka kuangalia juu ya mahusiano. Mahusiano na watu. Tunataka kujifunza juu ya relationship with people, uhusiano na watu. Na hii ni kanuni ya muhimu sana katika maisha yetu siku zote ambazo tutaishi duniani hii. Our relationship with people, mahusiano yetu na watu yanajalisha sana. Watu ni rasilimali za muhimu sana, human resource, na watu wanapatikana kila mahali. Rasilimali zingine mtu anaweza kuzitafuta huko na huko, labda aseme rasilimali fulani mahali ambapo maeneo ambayo ninaishi ninakaa hakuna rasilimali hizo, lakini watu wako kila mahali, na hakuna mtu hakai na watu. Na watu ni tofauti na rasilimali zingine, kwa sababu rasilimali zingine ni vitu, havina mawazo, okay? Lakini watu wanawaza, na kwa hivyo mtu hawezi kuhusika na watu. One cannot handle people jinsi anavyo handle pesa, jinsi anavyokaa na kufanya na pesa ama na mashamba ama na manyumba na rasilimali zingine. Hawezi kufanya hivyo na watu. Watu ni rasilimali ambazo ni tofauti, na watu wanafikiri, wana mawazo, na watu ni wa muhimu kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vile tulivyo kwa sababu ya watu. Uko vile ulivyo kwa sababu ya watu fulani. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kujitoshelesha ama ashawahi kujitoshelesha katika maisha na aseme kwamba mimi nimetosheleka na mimi mwenyewe, na akuwe an island, yaani akuwe ni yeye mwenyewe na anaishi kivyake. Tuko vile tulivyo kwa sababu ya watu. Tulizaliwa na watu, ni kweli? Tulizaliwa na watu, tukalelewa na watu, tukasaidiwa na watu kufika mahali ambapo umefika. Ulifundishwa na watu kufanya mambo fulani, ulifundishwa yote ambayo unajua. Ulipozaliwa hakuna kitu ulijua, na kama hakungekuwa na mtu wa kukufundisha haungekuwa vile ulivyo. Tukafundishwa na watu, tukasaidiwa na watu, zile kazi tunafanya tulionyeshwa na watu, tulipata elimu kwa watu. Kwa hivyo watu ni wa muhimu sana. Bila watu hatungekuwa vile tulivyo. Na uhusiano wa mtu na watu unajalisha sana ufanisi wake katika maisha, jinsi atakavyoishi katika maisha. Either atafaulu ama hatafaulu, either atafurahia maisha yake ulimwenguni ama atakaa kwa mahuzuni na kutofurahia yale ambayo anaendelea nayo na jinsi anaishi. Our relationship with the people ina determine mahali ambapo tunaenda na mahali ambapo tunafika, kama tunaenda mbali ama tunaenda karibu. Na tukitaka kwenda mbali inahitajika tutembee na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kando kando, angalia kuna watu unakaa na wao.
Ni wa muhimu sana. Hawa watu ni zaidi ya pesa. Hawa watu ni zaidi ya vitu na manyumba. In fact, ukiwa na watu na hauna kitu, in fact you are rich. Ukiwa na watu na labda hauna fedha nyingi na mambo mengine, bado wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu sasa tunaangalia sema hawa watu ndio wanatusaidia kuendelea. Na huo ndio ukweli. Kama si wazazi wako wewe ungekuwa nani? Ha? Kama si wazazi, maana wao ndio walikulea. Yeah. Unajua wakati mwingine mtu anapokuwa nao wazazi, unajua uwezo wao unaendeleaga ukiwa unadidimia. Aha. Kwa sababu ya maisha. Unakuta kwamba afya saa ingine labda hawana elimu na mambo mengine ambao labda mtu ameyapata. Lakini bila hawa huwezi kuwa. Bila ndugu zako na dada zako ungekuwa vile ulivyo. Bwana asifiwe sana. Tuna wafanyabiashara ndani ya nyumba. Bila customers wako wewe haungekuwa na hiyo biashara uko nayo. Na mtu anapodharau watu, najua kule Nandi Hills tuliishi, wakati mmoja nilipata hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa na duka kubwa na alikuwa na matatu na alikuwa amefanya kazi. Na akiwa kwa duka huyo mama, hii ni hadithi ya kweli. Akiwa kwa duka amekaa na unauliza ati unataka nini? Kiberiti. Hata hawezi zungumza. Kwa sababu kiberiti ni ya nini? Ifanye aamuke. Ti majani. Na nini ingine? Na nakwambia baada ya muda hakuwa na duka. Iliisha. Bwana yake alikuwa rough and tough. Inaitwa rough and tough. Nini hiyo mnaitaga rough and tough? Alikuwa anafuta sigara akiongea na wafanyikazi, anawapulishia moshi, anawapiga. Baadaye alifilisika akahama Nandi Hills. Sasa huyo mama wa huyo bwana tulifanya kazi ya kuchoma mahindi naye hapo kwa stage. Ile mahindi mchomo. Sasa alikuwa anaweka jiko, na tena tulishiriki naye. Alikuwa anaweka jiko yake hapa na mimi hapa. Sasa tunachoma mahindi. Mpaka watu wakiangalia, bibi ya Njoroge. Kwanza unajua Nandi Hills kuna wanandi wengi. Unajua vile wanashangaga. Yaani wanashangaa wakiona hii ni bibi ya nani? Ya Njoroge. Kwa sababu huyu bibi ya Njoroge walikuwa na pesa. Lakini akadharau nani? Watu. Watu ni wa muhimu sana. Mahali umefika ni watu. Masomo yale uko nayo ni mtu alikufundisha, ni mtu alikusomesha. That's why wewe unaweza kuwa na title ya elimu. Si kweli? Mimi ni mchungaji wenyu leo, lakini mimi ni mchungaji kwa sababu mko. Kama nyinyi hamko, hiyo jina hakuna. Na ukiitwa ni ile ya uongo tu, unaweza badikwa jina. Kile uko nacho. Hata wewe unaitwa baba kwa sababu ya watoto. Majina na titles tuko nazo kwa sababu ya watu. Bila hawa watu hauna titles, hauna pesa, hauna chochote, wewe ni hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Angalia huyo mwingine mwambie leo nimejua. And therefore never value people, never value things kuliko watu. Usikawahi dhamini vitu kuliko watu. Usikawahi. Watu ndio rasilimali za muhimu. And therefore kwa sababu hiyo tutazungumza kuhusu watu Jumapili ya leo na Jumapili ijayo. Na mafundisho haya wakati nimekuwa nikijifunza, nimepata kusisimuka sana na kujifunza mambo mengi na kumwambia Mungu anisaidie. Kwa Kwa sababu kwa mambo mengine naona sikumakinika, na kumbe ndio sababu wakati mwingine nimejipata kwa shida. Na saa ingine unajua, saa ingine mtu anajiulizaga ni nini baya na mimi? Kuna some principles, kanuni zingine ni zinaonekana ndogo sana, lakini ni za muhimu sana. Because everything, kila kitu tunachokifanya kimefanyika na kinaendeshwa na mahusiano. Sasa niongee mambo kama matatu hivi manne ya mahusiano. Mambo ya kimsingi katika mahusiano. Mambo ya kimsingi. Jambo la kwanza, usihukumu watu, don't criticize, usiwakosoe na kuwahukumu na kuwanung'unikia. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Samii, ulikuwa unanisomeanga. Mathayo mlango wa 7 na mstari wa kwanza.
Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. 2.
Endelea mpaka mstari kama wa 4.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Asante. Bwana alibariki neno lake. Sasa jambo moja la kimsingi katika mahusiano, ili kutembea na kufanya kazi na kuishi na watu, ni hili: usiwe mtu wa kukosoa watu na kuwahukumu. Kuwahukumu na kuwakosoa. Kukosoa mtu, to criticize is to find faults. Ni kutafutia mtu nini? Makosa. Ni kuonyesha makosa. That is to criticize. Kuonyesha makosa. Look at you. Look at you. Sasa hiyo tai ulifunga, look at you. Hata imecrash. Najua kuna watu wengine kama mimi kuvaa lazima nisaidiwe mambo ya makala. Sasa and maybe ukutana na mimi and then, sasa hii ni nguo gani umekaa? Imecrash. Na saa ingine tumekuwa kwa sherehe. Unajua sasa sitakuwa na amani na sherehe hiyo. Maana nitaona kila mtu anaona hii makala imefanya nini? Imecrash. Na nitaona kila mtu anaona. Sasa nitahuzunika na sitafurahi. Na kwa ukweli siwezi kukupenda. Hata afadhali uachane nayo. Utafute wakati mwingine wa kuniambia. Sasa kukosoa watu kunafanya watu waondokee mtu. Kwa sababu watu tuna udhaifu mingi. Hakuna mtu hana udhaifu. Kila mtu ana udhaifu. Udhaifu huu, mwingine ule mwingine, mwingine ule mwingine. Sasa mtu akinionyesha kila mara makosa yangu, ana pinpoint. This is your problem. Na hii ni weakness yako. Tukitembea ananionyesha ingine. Tukitembea, tukikaa kidogo ananionyesha ingine. Tukitembea ananionyesha ingine. Siku hiyo ingine nitajaribu kukaa mbali na yeye, nitaogopa kufanya kazi na yeye, kwa sababu nitakufanya conclusion kwamba huyu mtu hakuna uzuri anaouona kwangu ama kwa mtu mwingine. Yeye anaonaga tu makosa, na anakiona makosa ananiambia, na ameona mbili, ameona tatu. Sasa Yesu anafundisha, anasema msihukumu. Don't criticize, don't be overcritical. Sasa hii ni kusema mtu asionyeshwe makosa. La, mtu akikosa ana njia ya kuonyeshwa makosa. Lakini pia hata kama amekosa makosa mingi na mko na yeye na mtashinda na yeye, ukimuonyesha makosa moja mbili, hiyo ingine wachana nayo, hiyo ingine weka. Somebody say amen. Ama wewe namna gani? Wewe ungetaka kila mtu anakuonyesha makosa yako kila? Hapana. Hata boma zimeharibika kwa sababu huyu mtu mwingine alisema kitu imenishangaza katika maisha ni kwamba nikifanya vizuri sisikii chochote. Nikifanya vizuri sisikii chochote. Lakini siku ile nitafanya makosa itatangazwa mpaka juu ya manyumba. Haya. Nikipika vizuri kama ni dada, nikipika vizuri watu wote tu wanakula na hakuna mtu anafanya nini? Wacha sumbi ipite siku moja. Na leo mlikuwa mnaangalia wapi? Macho ilikuwa namna gani? Ilikuwa wapi? Na hiyo inakuwa inaharibu jioni yote. Lakini nikifanya vizuri hakuna mtu anafanya nini? Anasema. Criticizing, kukosoa. Watu wengi wameumia, mahusiano mengi yameharibika kwa sababu ya kitu kinaitwa kukosoa, kuhukumu. Na Yesu anasema, na wewe je, wewe unamwambia ndugu yako kuna inaitwa nini kwa Kiswahili? Kuna boliti ni kubwa, hiyo ingine dogo ni gani? Kibanzi. Kuna wewe huoni, unaona kibanzi ndani ya jicho ya ndugu yako, lakini huoni boliti. Unajua boliti ni gani? Boliti ni mugogo. Aria muiguaga muhoro wa mugogo. Boliti ni kile kimuti kikuu, kibanzi ni kadogo. Sasa haka kadogo ndio unaona kwa jicho ya nani? Ya mwenzako. Lakini boliti na iko kwa. Sasa Yesu anasema si utoe boliti kwanza. Mpaka hapo chini Yesu anasema mnafiki wewe. Unajua? Sasa mahusiano. Na hapa Yesu alitaka kuonyesha kwamba sisi si bora kuliko wengine. Amen. Na Mtume Paul katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 3 na 4, tufungulie hiyo andiko. Wafilipi.
Wafilipi 2 mstari wa 3 na 4 inasema kwamba ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia moja mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe huwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amuhesabu mwenzake ni bora. Msifanye mambo yote kwa kushindana, lakini kila mmoja amuhesabu mwenzake kwamba ni bora kuliko yeye mwenyewe, kuliko nafsi yake. Kwa hivyo mtu akiona mwenzake ni bora, hatuwezi kuzungumzia makosa na udhaifu ya watu wengine kupita kiasi kwa njia ambayo haifai. Lakini kila mtu na amhesabu mwenzake ni bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia yule mnakaa naye, mwambie wewe ni bora kuliko mimi. Wewe ni bora kuliko mimi. Kama ungekuwa na mume wako ama mke wako, tena ningetaka umwambie wewe ni bora kuliko mimi. Sijui kama itaingia ama haitaingia. Na hata huyo mwingine. Na unajua hapa Biblia haijatuambia kama ni mwenye dhambi ama ana uzito wake. But however, mbeleni tumeona kwamba kila mtu ana udhaifu wake. Lakini sasa hapa Biblia inatuambia na mtu amhesabu mwingine ni bora kuliko yeye.
Na mtazamo huu, na tutaona wiki hii na ile ingine, utaona ukimhesabu mwenzako ni bora na muhimu kuliko wewe. In fact, mtaishi na watu wengi na watu wote kwa amani. They will support you. You are better kuliko wewe, ni bora kuliko mimi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nikuulize, wakati umeambiwa hivyo kwamba wewe ni bora kuliko mwenzako, umejisikiaje? Umejisikiaje? Si ni vizuri? Umejisikia vizuri? Amen. Sasa with that in mind, hatuwezi kosoana. Jambo lingine la kimsingi ni kupeana shukrani. Give honest and sincere appreciation. Ni kupeana pongezi kwa moyo safi na kuwafurahia wengine na kuwapongeza. Kila mtu maishani, sisi zote tunaongozwa, tunasukumwa na shauku ya kuonekana kwamba sisi ni bora na sisi ni wa muhimu. Na mambo yote ambao unaona tunafanya, uswefa wewe unafanya yale mambo unafanya, kazi na shughuli na nini, na yale mimi nafanya na huyo mwingine, mambo haya huwa tunayafanya yatufanya tuonekane kwamba sisi ni wa muhimu. Sawa sawa. Sisi mimi nionekane ni wa muhimu. Kwa hivyo wakati mtu hajaniona ni wa muhimu na hajatambua yale ambayo ninafanya, ni kusema kwamba kwake sifai, na ni kusema kwamba mimi si wa muhimu. Na ikiwa mimi si wa muhimu, basi mimi sistahili kuambatana na yeye na kufanya shughuli na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukitaka kuambatana na watu, ukitaka kufanya shughuli sana na watu, lazima uwatambue na wajue kwamba wao ni wa muhimu kwako. Lazima uwapongeze. Na wakati wanapopongezwa, wanafanya vizuri kuliko wakati wa kawaida. Appreciated workers, wana wafanyikazi ambao wamekubaliwa na wanakuwa appreciated, wanapongezwa kwa kufanya kazi, kwa kufanya majukumu yao. Wao hufanya vema kuliko wale ambao walifanyiwa kwa harassment, hawakupongezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchunguzi fulani ulifanywa na watu fulani, nafikiri ulikuwa Amerika. Watu fulani walifanya uchunguzi na wanasema kwamba wadada wote na wadugu wote ambao wanatorokaga makwao, wanatorokaga nini? Makwao. Wanatorokaga kwa sababu hakuna mtu aliye wadhamini, hakuna mtu aliyemuona, aliwaona wa muhimu. They were not appreciated. Na kwa hivyo hakuna mtu aliyetambua kwamba ni wa muhimu kwake. Kama ni bwana hakutambua huyu mke aliye naye ni wa muhimu, na amwambie na amuonyeshe. And vice versa, huyu bwana hakutambuliwa, hakupongezwa, hakuambiwa ni wa muhimu. Kwa hivyo anaenda. Uchunguzi ule ni wa kweli ama ni wa uongo? Si ninyi nauliza wadugu na wadada, hasa nyinyi mko kwa ndoa, hiyo uchunguzi ulifanywa kwa wale walio katika ndoa. Je, uchunguzi ule ni wa kweli ama ni wa uongo? Ni wa kweli. Hakuna mtu anaweza kaa mahali ambapo yeye ni figurehead, yeye hatabuliki, yeye anatumika pale ni kama mtumwa, afanye lolote, anaambiwa hiyo ni kazi yako. Kwa mkutano fulani wa wanaume tukifundishwa na mtu fulani kusema asante, na lakini siku hizi sasa tumebadilika, Tumesongasonga wanaume wadada, tunasemaga asante. Siku hizi tumesongasonga, si ni kweli? Tunasemaga asante. Sasa siku hiyo tukaambiwa ati wanaume hawasemagi asante. Sasa na mmoja akasimama akauliza, sasa kainua mkono, sasa nimwambie asante kwa sababu amepika, sio ni kazi yake. Nimwambie asante kwa sababu ameniwekea maji na hiyo ni kazi yake. Siwezi sema asante. Sema oh. Nyinyi mnaonaje? And there was a heated argument. Kidogo. Mtu anasema asante kweli mahali kama hapo? Bwana ameleta kanyama. Na jana na juzi hakuleta. Lakini haambiwi asante, inachukuliwa tu na jikoni na kukaagwa. Nasema ati haambiwi asante. Ni kazi yake kuleta, kazi yake kuleta chakula, kazi yake kuleta nyama. Wacha kwa bahati mbaya apatie mdada kitu. Haki asante, haki asante, karibu apigiwe magoti. Asante, asante. And you see, I have told you, nimewaambia kwamba tunasukumwa na msukumo wa kujisikia sisi ni watu na mimi ni wa maana. Kwa hivyo yule mtu ambaye ananiambia asante, nasikia aha, kumbe mimi ni wa maana. Kumbe nikifanya kitu kuna mtu anaweza tabua. Eh? Sasa atapelekanga wapi? Ni wadugu na wadada nauliza, ni wapi wewe utapeleka? Ni wapi mtu atapeleka? Si ni kwa wale walio na shukrani. Wale ambao hawana shukrani. Na hii ndio shida katika ndoa. Kwa sababu katika ndoa hakunaga shukrani. Kwani atafanya wapi? Kwani ataenda wapi? Kwani si amezeeka? Kwani si amepigika? Sasa ako hapa hawezi enda mahali. Nataka nikwambie hakuna. Anaweza kaa hapo lakini anakaaga tu kwa sababu nifanye nini? Na hakuna ndoa mbaya kama hiyo. Somebody need to be recognized. Mtu anahitajika atambulike, ajipate, ajisikie ni wa maana. Mtu aseme amen. Ni lini wewe unawapongeza watu na hasa wale mnakaa na wao? Sasa watu wakipongezwa wanafanya vizuri. So across tunapotembea katika hii barabara ya maisha na tunakutana na watu mbalimbali na watu wanatufanyia mambo mbalimbali, jifunze kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Tanzania, sisi wa Kenya tukienda Tanzania, Watanzania wanajuaga mtu wa kutoka Kenya mara moja tu. Jambo la kwanza ni salamu. Nilienda Namanga na Pastor Kamau akanifundisha salamu. Pana salimia watu kwanza hawa wadogo ati habari yako. Usisalimie watu habari yako. Kamuuliza sasa nisalimiaje? Sasa tukikutana watu shikamoo, unasema marahaba. Shikamoo, marahaba. Nikaambiwa hiyo ndio salamu ya wapi? Sasa tunakutana naambia habari yako. Sasa ananiambia jema, shikamoo. Sasa lazima sasa kando na hizo salamu tena tukienda Tanzania, Mkenya akienda kwa duka, we nipatie sukari, nipatie nini? Ni vizuri, analipa. Na akilipa anaenda. Lakini Watanzania wanasema naomba sukari kilo moja dugu, analipa. Akipewa na amelipa anasema shukran, anaenda. Kwa hivyo ni kusema katika taifa la Kenya, Wakenya hatuna shukrani, tuna tabia mbaya. Na hizo tabia ndizo tunaziendeleza kila mahali, kila mahali. Mtu amekufanyia, ndio amekufanyia kazi, umemlipa, lakini sema asante. Na wewe umefanya kazi, umelipwa, sema asante, shukuru.
Na Biblia inatuambia na muwe watu wa kushukuru. Wakati tumeshukuru, tumewapongeza watu kwa yale wametufanyia, wale watu wanajisikia ni wa muhimu na wanafurahia kutembea na sisi katika barabara ya maisha. Otherwise mtu asipokuwa mtu wa shukrani, hizi barabara za maisha atatembea sana sana peke yake. Maana watu watakuwa wakimuondokea, wewe tembea peke yako. Na watu hawatamfurahia. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kimsingi. Sema asante kwa yale ambao umefanyiwa. Tafuta ya mambo ya kukufanya useme asante, hata mambo madogo, tafadhali sema asante. Washukuru watu mnaofanya kazi na wao, washukuru wazazi, washukuru marafiki, washukuru watu. Let us appreciate people. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie huyo mwingine mnakaa naye, mwambie nashukuru, nafurahi kukaa na wewe. Appreciate them. Yaani nimebarikiwa tu kukaa na wewe, nimebarikiwa. You appreciate people. Kwa sababu ukiwakosoa watu, ukiishi ukinungunika, ukiwahukumu, hata hakuna mtu anataka kukusalimia, hata hakuna mtu anataka kukaa na wewe. Barabara ya maisha, na unajua hii barabara ya maisha ni ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si fupi. Angalia tangu ulizaliwa, sasa una miaka kama 40 ama 50. Hii barabara ni ndefu. Na mambo matatizo mengine ambayo tumeyapata kwa sababu hatukutambua watu. Lakini bado hii barabara bado inasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Na unahitaji kukaa na bwana yako na mke wako. Yeah? If you don't appreciate him or her, usipomtambua na kumpongeza na uwapongeze watoto sana na nini, na roho yako iondoke tena, baadaye mtabaki na yeye. Then, na sasa ndio maisha yanakuaga magumu sana. Bwana asifiwe sana. Na unajua Mungu ametusaidia na kila mtu mambo mengine ambayo tunaweza kuyatumia na kufaulu katika maisha si mambo ambayo tunanunua ama tunatafuta. Haya ni maneno tu na matendo madogo madogo ambayo tunayafanya, na maneno hayanunuliwi. Ukimhesabu mwingine ni bora kuliko wewe, and then uweze kumtambua na kumpongeza na kutambua yale anafanya huyo mtu, na wewe pia atakutambua, and then life will be easier. Maisha yatakuwa rahisi sana. Na Bwana asifiwe sana. Nimesema naongea leo asubuhi mambo matatu ya kimsingi katika mahusiano. Na moja ni usihukumu, na hilo lingine ni kwamba uwapongeze watu, appreciate people. Bwana Yesu asifiwe sana. Na washukuru sana kwa kuja ibada ya asubuhi, kwa sababu kama hamungekuja singekuwa na wasikilizaji. So as much as naweza kuwa mwalimu na mhubiri sana, but bila wewe hakuna mtu nafundisha. Kwa hivyo hii maisha, na ndio tukasema kwamba tuko vile tulivyo kwa sababu ya watu. Amen. Mtu ako vile alivyo kwa sababu ya nini? Ya watu. Na ndio tukasema kwamba hata kama mtu fulani amekosa ama amekukosea, tusifanye makosa ya kusema na watu ni wabaya. Watu ni nini? Watu ni wabaya. Sitaki mambo ya watu. Sitaki mtu kunisumbua. Tusipo sasa utakaa na akina nani? Mtu atakaa na akina nani? Na miongoni mwetu lazima tunapatana, maana karakta zetu, tabia zetu na mitazamo wetu, jinsi ambavyo tunaona mambo ni tofauti. Kwa hivyo once in a while, wakati mmoja katika maisha utakosewa na wewe pia utakosea mwingine.
Na hata wakati mwingine si hata umekosewa, ni maono, ni mawazo yako. Unaona, kuna wakati mwingine hata hatujakosewa, lakini ni in fact Paul anasema mahali fulani kwamba kwa mtu aliye najisi kila kitu kwake ni najisi. Kwa mtu ambaye mawazo yake si mazuri, kwake kila kitu inaweza kuwa kibaya. Na akiona kitu ni kibaya atasema amekosewa, ili hali hakuna mtu alifanya nini? Alimkosea. Kwa hivyo watu si wabaya, na watu wakikosa tunawasamehe na tunaendelea na maisha na tunawapenda na tunasema we confess, tunakiri, kwa sababu ukiri una nguvu sana. Tunasema watu wa Mungu ni wa baraka. Watu wa Mungu ni wa nini? Ni wa baraka. Mtu aseme amen. Jambo la tatu la kimsingi, leo naona labda tutapata dakika chache tuulizane maswali. Jambo la tatu katika mambo haya ya msingi katika mahusiano, tunapozungumza na watu tunahitajika kuzungumza juu ya yale mambo ambayo yanavutia huyo mwingine, yanayowapendeza, yale wangelitaka kufanya. Katika maisha kila mtu ana malengo yake, ana mahali angetaka kwenda. Ili kufaulu katika mahusiano yetu na watu, tunahitajika kuzungumzia ndoto zao, kuzungumzia yale mambo ambayo wangetaka kuyafanya na kuwasaidia kufikia ndoto zao, yale zile shauku walizonazo. Tukianza hapo katika mahusiano na mazungumzo, na tujaribu kuwasaidia kufikia malengo yao katika maisha, wale watu automatically watakubali kufanya kazi na sisi na watakusaidia na wewe pia to achieve, kufikia ndoto zako. Kwa hivyo ni kusema kwamba kwa sababu watu hawangetaka, hakuna mtu angetaka afanye tu mambo ya mtu yule mwingine siku zote na kila wakati, anachoka. Kwa hivyo kila mtu anavutiwa na yule mtu ambaye ana mawazo ya kumsongesha mbele mahali alipo, kwa yale anayoyafanya amsaidie asonge mbele, aachieve mambo fulani, afikie malengo fulani. Huyo mtu anasonga karibu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunapozungumza na watu, tuzungumzie mambo gani hasa? Tuyazungumzie yale ambayo wanafanya, inawa interest, inawapa shauku. Na hiyo huwa inaamusha shauku ya mtu ndani yake. Ukizungumza na mimi na usungumze mambo ya kanisa na mimi, hata kama hujui kama mimi ni pastor, lakini just in a way, in a positive way, and then usungumzie kuhusu kanisa, kuhusu watu, utaona hiyo mazungumzo nitayashiriki sana. Lakini ukizungumza kuhusu biashara fulani, unajua sielewi. Sasa wewe unaniambia Kinuthia, ukiniambia sana mambo ya chuma tasikiliza kidogo, lakini unaweza kuona nimeanza kusinzia. Ukitaka niamuke, anza kuniambia, hey, na basi unaendelea vizuri sana. Na ulihubiri, hey, na, oh, hey, oh. Sasa ninafanya nini? Sasa nitasema wewe ni mtu mzuri. Simple, hakuna kitu umenifanyia, lakini umeona umuhimu na umezungumzia yale mambo ambayo mimi ninahusika nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja wetu anajaribu kufanya kitu katika maisha. Kila mmoja wetu kuna kitu anajaribu, kuna mambo anafanya. Na tungetaka mtu ambaye at least anatusaidia kwa njia moja ama ingine. Either iwe ni moral support, endelea, fanya, unafanya vizuri, unajaribu, hata kama kuna changamoto utasimama, utaendelea. Ukianza hapo, kila mtu utakayezungumza na yeye na chochote utataka kwa mtu kama huyo, basi utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku nyingine nimepigiwa simu na mdada kutoka kwa kampuni fulani ya mitandao. Sitasema ni gani kwa sababu unajua unaweza haribu biashara ya mtu. Lakini akanipigia simu. Akaniambia, yes, nimekupigia nijue unaendelea namna gani. Ninaendelea vizuri. Na unajua nilikuwa kwa mkutano. Lakini sasa hiyo namba nikaona na wacha nione ni nani huyu. Sasa akasema, na nimekupigia haujalipia nini yako. Sasa nikamuuliza, sasa umenipigia unijulie hali, kwa nini hukupiga juzi kabla haijakatwa? Kwa nini hukupiga juzi kabla sijalemewa kushindwa kulipa? Na unajua kila mara alikuwa akifanya hivyo. Saa ile nimeshindwa kulipa, nimechelewa kulipa, ndio ananipigia simu kunijulia hali, na kama kuna shida yoyote tukusaidie. Lakini sasa nikamwambia, wewe ni mbaya, usikawahi piga hii simu yangu tena. Maana wewe ni biashara unataka, si kunijulia hali, si kujua hali zangu na nini inanisumbua. Wewe ni pesa unataka kwangu. Siku nyingine usipige hii simu. Wewe ungefanya namna gani? Kwa sababu anahitajika ahusike na yale mambo ninaendelea nayo, lakini si aweke interest zake mbele. Yaani aweke mambo yake nini mbele. Akini nionyesha ni kana kwamba ni mambo yangu ameweka mbele, ndio sababu ananiuliza, ili hali ni pesa zangu anafanya nini? Taka. Sasa ili tuweze kuambatana na watu, tunahitajika tujihusishe na tuangalie their interests kuliko interest zetu. Mtu akijua kwamba kile wewe unataka ni kutoka kwake, lakini hatuhusiki na mambo yake, then haitawezekana kuendelea na maisha. Nina dakika 10 hivi, kama kuna mtu ana swali kwa hayo mambo ya kimsingi katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kando yako na juu na chini, utaona watu, utaona utajiri mkubwa, utaona kwamba unaweza faulu ikiwa utakuwa na mahusiano bora na watu, ikiwa utatembea na wao, utakuwa na subira, hautawahukumu, na pia utawatambua na kuonyesha umuhimu wao na kuwapongeza sana kwa yale wanafanya makubwa kwa madogo, na pia kuangalia nini hiyo wanafanya katika maisha, ili at least uweze kumsaidia mtu kwa njia moja ama ingine, na akifaulu siku zote atakukumbuka. Yale mafundisho nimefundisha na nitafundisha leo na Sunday yanatoka kwa kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influence People, na ni kitabu kiko kwa maktaba yetu. Au na ukikisoma utapata mambo zaidi na zaidi. But bottom line tuseme hivi, mambo haya na haya mahusiano ndio yamesaidia watu wengine ambao hawakuwa na ujuzi wowote kwa mambo fulani, labda hawakuenda shule yeyote wakasoma, masomo yao yalikuwa ya chini, lakini walipojua jinsi ya kuhusiana na watu, vile kukaa na watu, wakawa na ule ufahamu, Mambo haya ya ufahamu wa mahusiano yaliwasongesha mbele na wamefaulu sana hata kuliko watu walio na masomo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walitambua kwamba niko pale kwa sababu ya watu na nimepata lolote chochote kile kwa sababu ya nini? Ya watu. Na watu wote ni wa nini? Ni wa muhimu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tukienda mahali fulani, tuseme labda mtu aende kwa ofisi ya mwingine, mtu akikuta mtu kwa ofisi na mtu ako pale ndiye ako na mamlaka, watu wengine huwa wanadunisha wengine kwa sababu yeye ndiye atakusaidia siku hiyo. Na ni kweli ni wa muhimu, lakini ujue kwamba na wewe kesho utaenda ofisi ya mwingine, kwa hivyo utamkuta. Na hii ndio inaonyesha mtu ni wa muhimu. Kuna msomi mmoja nilipata habari zake, mwanafunzi mmoja katika university akaenda kupeleka kazi aangaliliwe na lecturer, professor. Lakini alipoenda alifanya makosa, hakumuaddress na title iliyofaa ya professor. Bwana asifiwe sana. Yani hakuangalia the title. So alipeleka kazi akamwambia, sa nimeleta nini? Unajua huyu professor alikataa kuangalia hiyo kazi because huyu mtu hajamtambua. Na ni vyema alihitaji amtambue kwa title. But also huyu mtu naye si kusema si wa muhimu, anasoma hapa lakini ni mtu pia naye ako na ofisi yake. Ako na ofisi yake na bwana yake ako na ofisi yake. Alimdharau na akakosa kumwangalilia kazi, alitafuta mtu mwingine. Lakini baada ya muda huyu profesa alienda kwa shughuli fulani, na ile ofisi aliingia ofisi ya bwana wa yule mama ambaye alimdharau. Na kwa sababu huyu bwana alikuwa ameambiwa ikakuwa hivi ikakuwa hivi, oh, wewe ndiye fulani, fulani, unafanya kazi na inafanya wapi? Anajiintroduce vizuri kwa sababu na heshima zake. Na huyu akachukua simu akapigia mke wake akamwambia, kuja kwa ofisi yangu haraka. Kakuja. Na siku hiyo wakafundisha a lecturer mafundisho hakuwa anajua kwamba kila mtu dunia hii ni wa muhimu. Wakamwambia, wewe ulikataa kufanyia huyu haki yake na wewe ulikuwa mwalimu, sasa uko ofisi hii na ni mimi nami niko na uwezo. Sasa ulecturer yako itakusaidia? Ulecturer yako haitakusaidia because you need somebody. Na yeye pia alipiga magoti kuomba msamaha. Nisamehe, munisamehe, sitawahi rudia tena, munisamehe. Alisamehewa baada ya kufundishwa. Ni vizuri kufundisha watu. Na hii inatuonyesha namna gani tunapojifunza kuhusu mahusiano kwamba kila mtu ni wa muhimu. Every person, kila mtu dunia hii ni ya muhimu. Na tunapowahudumia watu na kufanya kazi na watu, tuwatambue na tutambue umuhimu wao, na tufanye kile kinahitajika kwa njia inayofaa na kwa wakati unaofaa, ili na sisi tukifika hapo kwingine, kwa sababu kuna mambo mengi, uwe na nini, kuna mambo hauwezi kujifanyia. Mtu aseme amen. Kuna mambo hatuwezi jifanyia. Bwana asifiwe sana. Ambia huyo mwingine, wewe ni wa muhimu sana. Na ni wa muhimu kwa sababu yale mambo ako nayo wewe hauna. Yeah? Na siku kesho utayahitaji kutoka kwake. Si Mungu awabariki sana tunapoendelea na ibada na mafundisho haya. Na ninaamini kwamba when we deal right with the people, sisi ni watu ambao tunaendelea na sisi ni watu ambao tumebarikiwa. Amen. Mungu awabariki.